Tuingie moja kwa moja katika taarifa hii muhimu ya mwanasataranji ambaye anafanya mambo mazito. Annabel Mideva atakuwa anasafiri kwenda Ugiriki kuiwakilisha Kenya katika mashindano makubwa, na Ruth Sarimoi alimtafuta na kuandaa makala ya Jungu Kuu la Spoti yafuatayo.
Safari ya Annabel Mideva kujitosa katika ulingo wa sataranji ilianza Novemba mwaka 2021 alipozuru mashindano ya Nakuru Chess Open na kutangamana na mchezaji mahiri Ben Magana.
Hapo ndio nilikutana na coach wake Gitari, na pia tulikutana na yule champion wa Kenya anaitwa Mr. Ben Magana. Wakati msichana aliona akicheza ile mchezo na ile ushujaa na ile umakini, alisema anataka pia afike kiwango hicho. Nikasema kwa vile nilikuwa na hicho kipawa, wacha nipatie mtoto wangu naye pia aweze kusukuma kwa kiwango ambacho sikuweza kufika.
When I got my interest, I started getting curious, what if I play this, what if I do that?
Na katika muda wa zaidi ya mwaka mmoja sasa, amekuwa akishiriki mashindano kadha wa kadha na kubobea.
I've played many, many, many tournaments. Well, in Nakuru tournaments, I've always won them. I always get third position.
Nakuru iko kwa map ya Kenya, anything that to do with chess, Nakuru lazima itajwe. Na that credit goes to Annabel mostly because she's the champion.
Is that a move?
Na kwa kuwa familia hii inapenda mchezo huu, babake Annabel alilazimika kuchora miraba 64 kwenye meza yao nyumbani.
Ilikuwa katika ile kufanya watoto wapende chess kabisa. So wakati tunaichora kwa meza, hata wakati anakula, ile pattern ya 64 squares inaingia kwa kichwa. Anaweza kuwa akicheza mchezo hata kama hakuna pieces kwa meza. Anaweza kukumbuka position fulani tu akiangalia meza. Niko na marafiki hata wamechora board kwa ukuta.
Chipukizi huyu mwenye miaka 9 amepanda hadi kidedea katika michuano ya mkoa na ile ya kitaifa mtawalia, akifuatwa nyuma na kakake mdogo ambaye hufanya mazoezi pamoja kila mara na wakati mwingine hunoa kamali yake kwa kujiunga na wachezaji wengine mitandaoni.
Alishinda regionals hapa ambapo ili happen Greenstead, then akaproceed akaenda Moi Girls Eldoret akawin, so ndio alipata chance ya sasa ya kwenda Greece.
Imesalia wiki moja kabla ya mashindano hayo yatakayofanyika Rhodes, Ugiriki kuanzia Aprili tarehe 13, ambapo Annabel anatarajiwa kumenyana na wachezaji wengine 8 katika kitengo cha wachezaji chini ya miaka 11.
I'm really looking forward to it. I'm so prepared. I practice every day. I do my homework, then I get 1 hour to play outside, then I come for chess from 6 to 8.
Tulijua tutamfanya akuwe mchezaji mzuri, lakini hatukutarajia atafika kiwango ambacho anakuwa na titles mbili nchini, na hata anafika kiwango cha kuwakilisha nchi katika kimataifa. Tunataka aende mpaka akuwe Grandmaster.
Hiki ndicho kikombe alichoshinda Annabel kilichompa tiketi ya kuwakilisha Kenya katika mashindano ya sataranji yanayotarajiwa kufanyika baadaye mwezi huu katika nchi ya Ugiriki. Anatumai kwamba atafanya vyema na kuzidi kuweka Kenya katika ramani ya kimataifa.
If I win the World Cup, I'll be so happy, very, very happy. I'd jump up and down. I won't even sleep at night.
Annabel anaweza pata medali, na nimekuambia she's a go-getter na she's so ready mentally, na mazoezi yake amepiga mzuri. Mimi nakuwa na Annabel Saturday na Sunday, but Monday to Friday Annabel ana train 2 hours per day. Msishtuke akiangukia top 3 ama akiwa the winner.
Kando na Annabel kuwa kielelezo kwa wengi, kakake mdogo Alton Takwa anafuata nyayo zake katika mchezo huu.
I want to practice more so that I can beat her, so that both of us could be going out in the other countries.
My father doesn't participate in any tournaments, but he is good. But sometimes, I win against him, and my brother also wins against him, and sometimes we lose against him.
Bingwa huyu chipukizi anatoa wosia wake kwa wachezaji wengine wachanga.
Don't give up. Your practice makes perfect.
Ruth Sarmui, NTV, Nakuru.